Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi. Leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, mwendelezo wa shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021 linalomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kwa siku ya leo mshtakiwa namba 4 ambaye ni John Odemba amekamilisha kutoa ushahidi wake na jalada lake limefungwa la kesi yake kwa ombi ambalo limetolewa na wakili aliyekuwa akimsimamia ambaye ni Moses Mauna. Baada hapo ilipaswa mshtakiwa namba 3 ambaye ni Watson Mahumange kutoa ushahidi wake kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba Watson Mahumange yeye alishindwa kuelewana na wakili aliyekuwa akimsimamia ambaye ni Fidolin Gwemelo, na wakili huyo akajitoa siku ya juzi. Sasa kwa siku ya leo alipaswa aanze kujitetea mwenyewe. Kwanza ilibidi ajitetee jana, akaeleza kwamba hajajipanga atajitetea leo. Kwa hiyo leo wakati anatakiwa ajitetee, akasimama kwenye kizimba cha upande wa kushoto alipokuwa amekaa na kumuomba Mheshimiwa Hakimu kwa kueleza kwamba Mheshimiwa Hakimu, naomba kabla sijaenda kujitetea simu yangu ambayo inashikiliwa na TAKUKURU iletwe hapa ili itumike kama kielelezo mahakamani hapa. Baada ya kueleza hivyo, hakimu akawa anaandika. Baada ya kuandika, mawakili upande wa jamhuri kupitia kwa Ofmed Mtenga akasimama katikati ya mahakama na kueleza kwamba utaratibu wa kuomba kielelezo au kitu chochote ambacho kiko TAKUKURU kifuate taratibu, ikiwemo uandikwaji wa barua na sio kuiomba mahakama iamuru kitu hicho kiletwe, kwa kuwa hakikuwa kidhibiti ambacho kilikuwa kimekwisha unganishwa katika kesi hii, na useme kwamba kilikuwa TAKUKURU kimeenda kuhifadhiwa. Baada ya kusema hivyo, akakaa chini, akasimama wakili Moses Mauna kutoka upande wa mawakili wa utetezi na kueleza kwamba anaungana na hoja ya wakili upande wa jamhuri na kueleza kwamba ombi hilo limekuwa ni ombi la kustaajabisha sana, kwa kuwa mahakama ni kitu huru na hiyo kesi sio ya madai, useme kwamba huyo mshtakiwa anadai simu yake hiyo. Akaeleza kwamba mahakama haiwezi kuwa basi la kumfuatia kielelezo hicho ambacho amekiita simu TAKUKURU. Akadai kwamba kama mshtakiwa huyo aliona kwamba simu hiyo inahitajika mahakamani, ilimpaswa yeye mwenyewe akaitafute na ailete mahakamani hapo. Hivyo akaiomba mahakama isikubaliane na ombi hilo na kusema kwamba mshtakiwa huyo akaitafute simu yake alipoiacha ailete mahakamani kama anataka kuitumia kuwa kielelezo katika kesi hii. Baada ya hapo akasimama wakili Edmund Ngemela pia upande wa utetezi akasema kwamba anaunga mkono hoja zote zilizotolewa na mawakili hao wote wawili na kueleza kwamba kama simu hiyo kweli imeshikiliwa kwenye ofisi za TAKUKURU, basi kuna taratibu ambazo zilifuatwa za simu hiyo kushikiliwa huko, na akaeleza kwamba kuna fomu maalum ambayo TAKUKURU angekuwa wameijaza. Lakini pia akaeleza kwamba mashahidi waliokuja hapa wakiwemo maafisa TAKUKURU walieleza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeshikiliwa, lakini hawakutaja wala hawakusema kwamba simu hiyo ilikuwa imekamatwa na TAKUKURU. Akasema kwamba hawana uhakika kama ni kweli simu hiyo ambayo mshtakiwa huyo anahitaji kutoka TAKUKURU ipo TAKUKURU ama ipo sehemu nyingine. Hivyo akaiomba mahakama isikubaliane na ombi hilo la huyo mshtakiwa nambari 3 ambaye ni Watson Mahumange kupewa au kusubiriwa akatafute au letewe simu yake kwa amri ya mahakama. Baada ya hoja hizo, Hakimu Dr. Patricia Kisinda akampa nafasi mshtakiwa Watson na yeye kuzungumza, ambapo Watson alieleza kwamba anashangaa na anapinga vikali hoja za mawakili wote watatu, akieleza kwamba yeye yuko magereza Kisongo, ni vigumu kwenda kufuatilia hiyo simu, na akaeleza kwamba simu hiyo ilichukuliwa na maafisa TAKUKURU wakati anakamatwa, na wakili Moses Mauna alieleza mahakamani hapo kwamba watakuwa na vielelezo vingi. Miongoni mwa vielelezo ambavyo vipo katika hiyo idadi ya wingi ni hiyo simu. Baada ya kuulizwa na Hakimu Dr. Patricia Kisinda akajibu hivyo. Kwa Dr. Patricia Kisinda akamwambia, kwa hiyo vielelezo vingi hivyo ambavyo vilitajwa na wakili Mauna, miongoni mwa vielelezo ilikuwemo hiyo simu yako? Watson akajibu ndio. Nikumbuke kwamba wakili wake Watson Mahumange ambaye ni Fidolin Gwemelo alijitoa katika shauri hili. Hivyo Dr. Patricia Kisinda akaandika na kuamka na uamuzi wa mahakama na kueleza kwamba kesho mahakama itatoa uamuzi mdogo juu ya ombi hilo la Watson ambalo aliomba kupatiwa simu yake ili aitumie mahakamani kama sehemu ya kielelezo au kidhibiti katika kesi hii. Hakimu Dr. Patricia Kisinda akawaambia upande wa utetezi waendelee na shahidi mwingine, kwa maana mshtakiwa mwingine kujitetea, ambapo wakili Edmund Ngemela akasimama na kueleza kwamba wao walikuwa wamejiandaa kwa siku ya leo kumsikiliza Watson Mahumange na hakuna mshtakiwa yeyote ambaye alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kutoa ushahidi wake, hivyo wanaomba mahakama iahirishe shauri hilo. Baada ya kusema hivyo, hakimu Dr. Patricia Kisinda akawajibu kwamba Leo Watson angemaliza kutoa ushahidi wake, na maana msingeendelea na kutoa ushahidi na mtu mwingine. Baada ya kuulizwa hivyo, Edmund Ngemela akasema basi watajitahidi hivyo hivyo na kumnyanyua mshtakiwa nambari 6 ambaye ni Jackson Lamweri Macha. Sasa nataka kufahamu kwamba Jackson Lamweri Macha leo hii mshtakiwa huyu alitoa ushahidi gani mahakamani hapa? Fuatilia sehemu ya pili ya mwendelezo wa habari hii kutoka mahakamani. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Rascol Babas, na hiyo taarifa ya pili mapema kabisa tumesha kuwekea katika ukurasa wetu wa YouTube wa Global TV Online, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye Instagram kama Kurumba Rascol Babas na Global TV ni kama Global Publishers. Huko utakutana na taarifa zote mbili, hii ya kwanza ya mshtakiwa nambari 3 ambaye ni Watson Mahumange, lakini pia na ya mshtakiwa namba 6 ambaye ni Jackson Lamweri Macha. Kwa heri.